Wakati nilipoteza mtoto nikiwa naamini, heri niwe na watu wachache lakini walionyoka. Katika kitu nilikataa, siwezi kumtoa mtoto wangu sadaka ya mimi kustarehe duniani. Na maana hata ushauri wa wauaji wanaonitesa wanasema maneno yako ni ya kweli, ila punguza. Nasema ungeniambia punguza kabla hujaua mtoto, inawezekana ningepunguza. Kuacha kusema yale ambayo mnayajua ni ya kweli, na kwa hayo umeua mtoto, siwezi kuacha. Itakuwa nimetoa sadaka mtoto, itakuwa nimetoa sadaka, manake ndiye aliyekuwa anasababisha niongee hata ambayo hamtaki. Alimada mnayakubali ni ya kweli, ni ya haki, mmeua mtoto, nimalizie na mimi. Siwezi kuishi maisha nimemtesa mwanangu mpaka nakuja kufa, mpaka nakuja kuuawa. Nimehubiri maneno ya kuonyesha azaliwe, atokee mtu atakayekuwa alama ya msalaba duniani, atakayekuwa alama ya Biblia duniani. Nimehubiri kwa jasho na damu. Alafu leo hii ufikirie tu kirahisi, mchungaji ametingwa, anahitaji watu wa kuungana naye ili tuwe wengi kanisani. Sasa hivi amepoa, hafuatilii fuatilii. Wewe shika adabu yako, shika adabu yako. Hesabu gharama, hesabu gharama. Katika dhambi utaniona nina uchungu na hasira na mtazamo ule ule, dhambi ya zinaa, dhambi ya zinaa, dhuluma na dhambi ya nini?
Ya zinaa.
Dhuluma na dhambi ya nini?
Ya zinaa.
Yaani mimi nikikuona unamfanyia mtu kila ambacho hupendi kufanyiwa, unamuumiza mtu, unamuonea mtu, unamfanyia na uje hapo, utaniona na kofi ambalo hujui lilikotoka. Nisipokupiga linaloitwa la kimwili, nitakupiga linaloitwa la kiroho, nitakutwanga maneno hapo, hautaona hata mbele na kuhubiria. Kwani nishakwambia hili kanisa lazima tuje tufike mwisho tukiwa 200. Mimi tuje tuwe watatu sawa, tuje tuwe watano sawa, tuje tuwe 1,000 sawa, lakini nafikiria kitu kimoja, mpaka dakika ya mwisho sura ya kanisa duniani iwe inaonekana mpaka dakika ya mwisho. Hata kama tutashindwa, tuonekane tunataka. Kushindwa tumeshindwa, lakini tunataka. Hebu mwambie jirani yako, usimzoee mchungaji.
Usimzoee mchungaji.
Wala usimchukulie poa.
Wala usimchukulie poa.
Usimzoee. Usimzoee. Ni yule.